Naam.
Sasa tumeweza kuleta mbolea zile. Ina maana tunataka kufanya gap filling, kurudishia ile ambayo ilifanya nini, iliungua.
Kurudishia
Na sasa hivi tuko sensitive sana na moto.
hiyo
Ndio maana haya majani kiuhalisia inabidi yatandazwe kote, lakini tunaweka kinga.
Kwa sababu ya
Kwa ajili ya moto.
Kwa sababu moto ukija, tunaweka tu sehemu moja, lakini hasa ilitakiwa
maana ina boost yani.
shamba zima.
zima, umeona? Lakini tunaogopa tusije tukatandaza shamba zima alafu tukaingia kwenye crisis.
Tukapata hasara kama tulipata mara ya kwanza.
Kuna sasa hivi tunachotaka kufanya kwanza kufanya majani yakinyauka, sasa hivi tushaanza kuanza kuchoma choma pale, si wenyewe tuchome ile kuzunguka kutengeneza fire breaks,
Ndio, ndio.
Yeah, ile kama
umeona?
Ndio.
ndio.
Kama zile kinga, lakini sasa naona sasa hivi hajanyauka bado.
Sawa.
Bado
Ndio.
Kwa hiyo nataka tutue sisi wenyewe tutangulie, tuanze kufanya nini, kuchoma.
kuchoma kinga
Sawa sawa.
Kwanza kuchoma.
Hapa pana kijani sana.
Yana
Hiyo miche ya ndimu ilikubali
Na ni fire bridge ni kitu kikubwa.
Moto kama binafsi unakumbuka
humu.
Ili ya ndimu hii hapa.
ulichomewa kule chini.
Ile choma choma ile.
nakumbuka
Ibrahim, hapa midimu ilikuwa sisi ni miti 50.
Imekubali sana.
ilikuwa miti 54
Ilikuwa miti 56 tulipata tuko na baba.
Hiyo miti ya midimu hiyo.
Okay, lakini inaonekana inafanya vizuri.
Hiyo unajua ndimu hizo nimetolea mbegu wapi?
Ikishika ina nani, okay.
Nimetolea Maskati.
Maska ni nzuri na inaweka sana. Naona kumzea
Manake hiyo haina musimu sana.
Inabeba
haina inaweka
Sasa kwa
tuliziotesha hapa hapa
muda wote.
mfano Ibrahim,
sisi wenyewe.
Haina musimu.
Mimi mwenyewe
haya majani sasa yanapokuwa makavu inakuwa mnayakusanya vipi kwa mfano?
Haya.
haya ni majani ya mpunga
Haya ni ya mpunga.
Haya. Si mmesema ni kwamba mtakuwa mkichoma yani.
Haya sasa hivi tulitaka tunapuliza dawa.
Kuyazuia yani. Kama magugu.
Yasiende juu. Tunapuliza dawa ndio
Na kwamba kuna uwezekano wa kuyaua kabisa yani.
yanakufa,
yanakufa, lakini si unajua mvua ikinyesha tena
Yanatoka tena.
yanatoka,
haya yana mbegu, hizi ni mbegu. Kwa hiyo mvua ikinyesha kawaida ni palizi. Palizi ni ya kila wakati. Kila miezi mitatu pale.
Basi ni kuyawahi yanapotoka kumbe. Ukiyawahi yanapotoka hayajatengeneza mbegu, mwaka unaofuata uende ukapata machache zaidi.
Na uwezekano ni mdogo kwa sababu kumbuka ni mvua inanyesha, ndege wanakuja,
wanakunya,
wanakunya, yani kwa hiyo ni kazi.
Wanakunya wanaacha mbegu na wenyewe.
Naona sambaza
Upepo unasambaza mbegu, kwa hiyo magugu huwezi
Ndio ndio.
hawezi kuyakwepa,
kuyaepuka. Sema kila baada ya miezi mitatu tuna plani kuwa tunafanya nini?
kupalilia.
Tunapalilia.
Huyo ibilisi mbaya sana.
Kwa hiyo tumeanza kuleta
Yeye ndio aliyaleta.
Nani?
na
Ibilisi. Yeye ndio alileta magugu duniani.
na yanasumbua mkulima majani.
Sana sana.
Yanasumbua mkulima kweli.
Ndio hivyo, na nialeta kwa makusudi hiyo ili watu wasije
Mstari huu
Kwa hiyo mistari yote hii ina maana wanakwenda watachimba, wanawekea mbolea, tunaweka zile nafasi zile tunazifukia.
wataenda anarudia.
Sema kweli tunashukuru, maana pamependeza.
Panapendeza. Na sisi ndoto bado haijatimia.
pameonekana yani kwa kifupi pameonekana.
Yaani nataka siku moja.
Maana ingekuwa ile miaka ya nyuma tumekwisha onana hapa, nadhani hapa hatakuwa hapa tungekuwa tunafika ni sehemu ya kupendeza.
Umesema vizuri. Mimi kuna siku ambayo nilikuwa namwambia
Kaka Muhammad, sikia kaka Muhammad,
Sasa mmeshaonana sasa, ina maana kwamba tunaenda kwenye hiyo.
Tumechelewa maana
kaka Muhammad,
kwenye sherehe, tunaenda kwenye sherehe.
Yani ni vitu vya kawaida.
kaka Muhammad, kaka Masudi alikuwa amesema kwamba dada Nasra, nenda kakague kule mili shamba na liuzi mbali.
Sasa ni kwenda kwa yule bwana.
Nikamwambia hapana, nasikia kule kuna kampuni ya AJE-FARMS, ngoja nikawaweke.
Na pale unapotaka kupoteza matumaini ndio huwa umwanga unakuja mara nyingi.
Unaona? Ndio nikaja nikamtafuta huyu bwana nikamkabidhi hili shamba. Ndio subiri misukosuko sasa ianze sasa.
Ikaanza sasa ile misukosuko yenyewe inaishaga taratibu pale ambapo hautoi, si, mimi siweki attention kwa jambo mtu yote anataka kuni distract.
Unajua mimi nitakwambia kitu kimoja.
Yani huwa sitoi attention na concentrate kwenye kitu ninachofanya.
Unachotaka kufanya
Kwa hiyo
Sasa
na ndio inavyotakiwa.
siangalii pembeni.
inategemea na experience ya mtu. Unaona bwana? Eh? Wewe sasa umeshakuwa na experience ya mambo haya.
Siteteleki. Ya,
Unaona? Na kuna wengine wana experience mambo ya mechanical na nini.
sawa, ni sawa sawa.
Sasa wewe hata ukiharibikiwa unaweza kuwa na gari lakini huna ile
Labda
Yaani gari ikiharibika na kuna kichwa.
experience Unaanza kila kichwa. Sasa inabidi umtafute mtaalamu.
unamwona huyu bwana kaka Muhammad, huyu bwana huyu ndio waliofyeka hili
Na sisi tunashukuru tumepata hii AJEFARMS, eh?
Ni sawa sawa.
shamba.
Aha.
Huyo bwana ndio
Ndio watu wenye experience. Sasa na shamba letu
Ya kwenye ile eneo.
waliofyeka.
tumelifikisha gereji sasa.
Sawa sawa.
Na mimi nataka hii shamba.
Na mimi nikikutaka
Eh?
Hii shamba najua ni hii shamba si, naona
unaweza kunifyekia shamba?
mapema sana mzee.
kama hakuna.
Hii kazi
Na walipokuja wale watu wa serikali wale.
Na kung'oa visiki.
kila kitu.
Yani nashukuru
Yaani wewe
Wewe mwenyeji wapi umesema Sengerema?
sana msimamo wako.
Mimi na msimamo, usilichukue.
Kwa sababu hili shamba hii
makazi yangu
Usilichukue.
mtu anakuja kununua shamba, hakuna thamani ya shamba hili.
Sasa tukikutaka eneo lingine inakuwaje?
Wewe fikiria hapa ni ziwa, hii highway barabara, hiyo shamba upate.
mimi nitumie nauli naenda naweza kambi mpaka nimalize kazi.
Na ukubwa wa namna hii upate.
Upate. Upate kweli.